Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea topic nyingine ambayo ni very important, kwamba maisha baada ya haya, yani maisha baada ya kifo ya kama ambavyo nafikiri na believe kwamba dini karibu zote zinaamini au zinafundisha wanadamu kwamba kuna maisha baada ya haya ulimwenguni. Sasa kama unaamini kwamba kuna maisha baada ya haya, je, unatengeneza vipi au unaandaa vipi huko ambako unategemea kwenda?
Mm. Mm.
Mm? Rebecca, unajua
Kwa hiyo kabla ya hapo kwanza nilikuwa na mstari mmoja ambayo inatuonyesha hiyo kwamba hivyo ulivyouliza kwamba maisha baada ya haya.
mm.
Kwa hiyo ukisoma Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari wa 15 inasema, kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. Yaani hatuna tarajio ya kukaa hapa milele. Kwa hapo ndipo panapokuja hapo matayarisho.
Mm.
Na mfano mzuri mimi niliouona ni pale wale ambao tunasafiri, unapokuwa kwenye nani nini tunaita nini transit, yes.
Transit.
Unasafiri umefika, hata wale mnaoenda tu mikoani, unasafiri unaenda kitu gani yako ni nani ni Arusha, lakini mara nyingi mkifikaga Moshi sijui Mombo mnashuka. Je, ukifika pale Mombo utashuka na mizigo yako?
Mm.
Huwezi kushuka na mizigo yako kwa sababu uko nini, uko transit. Je, ukifika pale unaweza ukaamua yani ukakaa yani vurugu, yani umejituliza?
Ukarelax.
Huwezi ukajituliza, lazima unakaa unaangalia time. Kwa hiyo nadhani hapo ndipo ambapo tunatakiwa na sisi tujue kwamba hapa tuko transit, kama huyu mstari unavyotuambia. Kwa hiyo tukiwa transit hatutakiwi tu relax, cha kwanza tunatakiwa tuwe tunaangalia muda, na ndio maana nadhani tuliwahi kufanya nani moja inayosema komboa wakati.
Wakati.
Ehe, tunatakiwa tukomboe wakati, tuangalie dereva asije akaliondoa gari hapa nikaachwa.
Mm. Yeah.
Umeona eh? Mm.
Kabisa. Huo ni mfano mzuri, na ndio maana unakuta mara nyingine pia ukiwa unasafiri huwezi tu ukakaakaa tu kiolela kwamba nitasafiri ninapotaka kusafiri.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Ehe.
Ndio maana unakuta pia kama ni ndege, kama ni mabasi, kama ni nini, kunakuwa na timing.
Mm. Destiny. Alafu na destiny unajua unaenda wapi?
Unaona, lazima ujue unaenda wapi.
Ehe.
Umeona, huwezi ukasema tu mi bwana nataka niende Manchester alafu ngoja nikapande treni yoyote.
Mm. Mm. Basi lolote. Hiyo imenikuta nilivyokuwa London.
Umeona?
Wakati ndo tumetoka Tanzania, tulifikia kwanza London.
Yeah. Mm.
Sasa siku hiyo nimeenda huko sehemu hata sikumbuki ni wapi, lakini huko South London, mwisho huko mwisho kabisa, yani nje ya mji, lakini South huko nilienda kwenye interview.
Mm.
Sasa kutoka nimeenda kituo cha basi, kituo cha treni, huku naongea na simu na ndugu yangu ambaye hayuko muda mrefu hapa, ananiambia nini? Ananiambia sasa nenda hapo hapo kituo cha treni uende ukatafute nani. Sasa unajua London kunavyochanganya, unajua London ni kubwa, sio kama huku kwetu mikoani kuko kurahisi rahisi kuelewa. Nimeenda likaja treni moja limeandikwa nilisoma kwenye kibao kwamba kuna treni inakuja ambayo itapita nani Victoria Station. Mimi assumption yangu kwa vile itapita Victoria itasimama ninakoishi, kumbe ni lile linaenda moja kwa moja Liverpool.
Mm. Sasa
Yani ni fast inasimama Victoria, next stop Liverpool.
unajua yeah.
Bahati nzuri ni bahati nzuri nilipofika Victoria,
Mm.
kumbe ningejistukia niko Liverpool afu nilikuwa sina hela. Ndio hiyo sasa tunayoisema.
Yeah. Na ndio maana mara nyingine mi wanasema kwenye hii safari ya mtu kuwaza tunaenda mbinguni au tunakwenda kwenye maisha ya mwishoni, kila mmoja anaweza akawa na njia yake ambayo anafikiri ni right njia, unajua.
Yeah. Mm. Mm.
Na mara nyingine unaweza ukakuta hata mtu mwingine ambaye anaweza akawa anakuhadithia au anakwambia pita njia hii, unaweza ukakuta ni njia ya kuzunguka, alafu baadaye inakuja kufika kwenye point ile ile ambayo inatakiwa.
Mm-hmm.
Sasa tukiacha hiyo, na ndio maana mi nasema uzuri Mungu wetu haangalii dini, yaani dini yoyote ambayo mtu anajaribu kusema aifuate afanye nini, as long as mimi ninachoamini kwamba Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Na why Yesu anasema hivyo kwenye maneno yake ni kwa sababu mimi naamini alijifia na anasema mtu exactly.
Na anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hiyo kwa hapo nafikiri ambao tutasema okay, labda hapa tunaamini sana kwa vile ni Wakristo, lakini hapana, nilikuja kukuta kwamba hata kuna dini zingine, unajua kama sisi kwenye ukoo wetu tuna Waislamu pia.
Mm.
Kwa hiyo ukijaribu kusema Uulize kwa wale ambao ni Waislamu, unakuta pia hata Yesu anajulikana huko, though wanamuita Isa, lakini ni Yesu. Kwa hiyo Yesu, tunaamini Yesu ndiyo njia na kweli na uzima. Sasa tuangalie, wote tuko kwenye safari, tunataka kwenda mbinguni. Chukulia kwamba unafikiri au unaamini kwamba kweli one day lazima ufike mbinguni. Huko mbinguni unapandaje? Au tunapandaje tukiwa hapa ulimwenguni?
Duniani. Na sio tu kupandaa, je, kwenye hii safari, kwa sababu hata sisi tukiwa tunaondoka hapa safarini, jamani, si tunabeba vitu. Kuna mtu anasafiri hapa, utoke hapa niseme mimi nakuja London, nije hivi hivi kama nilivyo. Si lazima nitakuwa nimehakikisha na kadi, najua ninafikia wapi, eh? Mgeni wangu anajua nafika saa ngapi, umenielewa? Vitu kama hivyo. Ndio hayo maandalizi ambayo tunayasema. Kwa hiyo, yani Mungu ametupa maisha haya ya duniani ambayo tunaweza tukajifunza kutokea maisha tunayoishi, kuweza kujifunza maisha ya kiroho.
Ni mfano
Kwa hiyo hapo hapo tunaweza tukaanzia, tunataka kwenda mbinguni kwanza, hiyo ndo destination yetu. Je, sisi tuko tayari? Tuna vile vitu ambavyo vinaweza kutuwezesha? Tunayo ticket kwanza, maana huwezi tu kaenda ukakipanda chombo chochote cha usafiri.
bila tiketi.
Unayo ticket ya kwenda. Sasa sisi tunaamini kwamba ticket ni Yesu, mlango ni Yesu. Umeona eh? Bila yeye huwezi ukaingia. Ndo kuna ule wimbo unaimbaje, yule bwana mjinga alikwenda bila cheti akakutwa nacho. Umeona eh? Lazima tuwe na ya kutuonyesha. Sasa cheti chetu sisi ni wokovu. Unapompokea Yesu na kuwa wokovu. Lakini sasa haya, nimeshapata hivyo vyote, niko safarini, kuna maandalizi natakiwa niyafanye. Ndio hayo sasa tutaenda kuyaongelea. Tuendelee Joy.
Okay.
Maandalizi gani ambayo tunatakiwa tuyafanye?
Okay. Kuna mstari mmoja hapa nimeuona katika Luka 12 mstari wa 34 wenyewe unasema hivi: pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Kwa hiyo kwa hapa tunaona kwamba ni pale ilipo hazina ya labda hapa tumejump kidogo kwamba ni pale ambapo unategemea kwamba ndipo utaishi forever au pale ambapo ndio utakaa maisha ya moja kwa moja.
Yeah. Ya milele.
Unajua sisi tuna mfano Rebecca ambao unaweza nikasema una relate kidogo kwa wale ambao huwa wanakuwa wanakuja kama hivi. Kwa mfano, chukulia yule mtu anatoka Tanzania analetwa na serikali kusomeshwa. Wanapokujaga wale watu huwa wakirudi nyumbani tunawaonaga matajiri, kwa sababu ndo anarudi na gari, akifika tu mwezi mmoja miwili au kabla hajarudi amejenga nini nini nini. Kwa nini anakuwa havifanyi hivyo vitu labda England au Marekani au nini? Kwa sababu yeye mategemeo yake au maisha yake anajua yako wapi?
Yako Tanzania. Na wakija hapa wanajibana,
Yako Tanzania. Yeah.
unamkuta mtu anakaa kichumba, yani ana
Ana calculate hata soda ni paundi ngapi, ni inakuwa bei gani kwa nyumbani, anaona no.
Kweli. Huo mfano mzuri.
Umeona? Kwa hiyo ni kweli kwamba ukijua kwamba hapa sio final destination, yeah?
Sio, yes.
Ina maana uta focus more kule ambako unakwenda.
Unakwenda.
Umeona? Na wengine huwa wanakuwa aggressive to the extent kwamba wanajinyima mpaka sasa wanakuwa wanasahau pia kwamba hivi kuna kuishi huku au kuna kufa.
Anaishi. Kwamba anaishi.
Umeona eh? Lakini the best thing ambayo tunaiongelea ni kwamba mind iko nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vyote ambavyo mtu anavifanya, anavifanya kwa juhudi vizuri, anaishi, anajua kwamba nitaishi kwa kutanua nikiwa wapi? Nyumbani.
Bongo nikifika.
Sasa kwa nini hatufiki sehemu tukawaza kwamba na sisi tunataka tuishi kwa kutanua tukiwa mbinguni?
Hapo sasa.
Vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye ili tujue kwamba hata tukija kufika mbinguni kwamba tunakuwa tumeishi vizuri. Kama huu mstari wa Luka unaosema hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake upo.
Ndipo moyo wake ulipo.
Sasa sisi hazina zetu ziko wapi?
Ina maana hapo tukiweka hazina zetu hapa, tutawaza na moyo wetu utakuwa hapa. Tukiweka hazina zetu mbinguni, moyo wetu utakuwa mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilishe mindset, na ndio maana huu mstari mwingine nilionao ni Wakolosai 3:2, nasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Umeona, tukianza kubadilisha mindset yetu, tukijua kwamba okay, mimi nafanya nini, kwa sababu bwana Joy kule kweli Joy bwana, kuna ushuhuda Joy aliwekaga kwa aliendaga huko nani mbinguni. Kuna nyumba huko tunajenga, jamani wenzenu, tukumbuke nyumba zetu zinahitaji ziwe nzuri, eh?
Unajua Rebeka, labda ninachoweza kumwambia mtu ni hivi.
Mm, mm.
Hapo mtu anaweza akashangaa akasema, ah, sasa utafanyaje vitu mbinguni au utajengaje wakati uko hapa?
Ehe, eh, mm,
Umeona? Lakini Mungu alivyofanya jinsi maisha yalivyo ni kwamba haya maisha ya ulimwenguni tunayoishi yanategemeana na maisha ya next life.
mm, yes.
Umeelewa? Yaani ni kwamba how we live here, what we do here, yeah, ndio ina determine kule kuna nini next later.
Mm. Yaani ni sawasawa na nini, Joy? Ndio maana wanakuambiaga kipenga uzeeni. Yaani mtu hapa hapa duniani tunafundishwa, wewe fanya kazi, tanua, ukifika uzeeni sasa, kama hujajiwekea akiba ndio utakapochanganyikiwa. Lakini ndio maana unatakiwa wakati unafanya kazi, wakati wa ujana au unafanya biashara, unafikiria uzeeni mwangu niweke gani gani ambavyo vitanilipia. The same thing. Yaani Mungu ametupa mifano hapa hapa kwamba jamani, hivi ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo kweli vitu ambavyo tunavifanya katika maisha haya ambavyo vingi ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ndivyo ambavyo vitatufanya tuna na Biblia. Tuseme ukweli, wale ambao mna nani mna nini, mi nasema Biblia ni si huku Ulaya tunaitwa TomTom, eh?
Maana
Tunaitaga nini, navigation, ndio navigation yetu, eh? Ndio ina instruction. Yani ukinunua sei ukanunua kompyuta mpya au jiko inakuwa na manual inakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ili iwe hivi iwe hivi. Na sisi Biblia ndio hiyo. Kwa hiyo Biblia ina kila kitu. Kwa mambo mengi yako humu, kuna kutoa, kuna kufanya kazi ya Mungu, eh? Kuna kumtii Mungu. Hivi vitu vyote vinatutayarishia maisha yetu ya huko mbeleni.
Alafu nafikiri Rebeka, kuna ile kitu kikubwa sana ambacho mimi ndio nimejifunza siku hizi kwamba unajua, ukishakuwa unajua kwamba tegemeo lako ni kwingine, vitu vingine havitakubugudhi, vitu vingine havitakusumbua.
Mm, mm, kabisa.
Ni sawa na ukiwa unasafiri unaenda labda kama tunavyosafiri kutoka Uingereza kwenda nyumbani Tanzania, kama ndege yako zamani tulikuwa na British Airways ambayo ilikuwa ni direct zoo, umetoka London umefika Dar es Salaam.
Mm,
Sasa siku hizi hakuna.
mm.
Karibu siku hizi ndege zote lazima u transit somewhere.
Zote yani sio mm.
Sasa niulize kwa mfano, labda umechukua Emirates ukaenda uka transit Dubai. Dubai kuna so many things, maduka tu pale yalipo, yani airport ilivyo yenyewe,
Unaweza ukamaliza hela zako zote ukiwa mroho.
mbali na kumaliza hela, kuzubaa tu kuangalia, kushangaa, Waarabu wamejitahidi, lakini bado tunarudi kuangalia kwamba kwa vile wewe unajua kwamba wewe ni msafiri, ni mpitaji tu, lazima utakuwa una count yale masaa kwamba ukishaangalia kwamba ndege yangu inaondoka baada ya masaa fulani, wewe utajitahidi kabisa kwamba lazima time fulani niyo nimeshajua naenda geti gani, naenda kwenye ndege gani ili niondoke kwenda Tanzania.
Mm, mm, mm. Yeah.
Ukienda kuzubaazubaa kwenye maduka mpaka ukasahau njia, unavyorudi unarudi wapi, unaweza kuachwa ukiwa pale pale. Lakini ukiachwa sasa ukiwa pale utahangaika kwa sababu sio destiny yako, ni kosa lako.
Mm. Sio kosa lao, ni kosa lako. Mm, mm,
Kwa hiyo itakugharimu zaidi, utaishia kulala nje, yani kulala airport, kwa sababu sio ni kutakuwa kuna mambo mengi, na kuna wengine ambao huwezi kuruhusiwa kusema utoke ukalale hoteli, eh?
mm, mm, mm,
Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo kuepusha hizo gharama zote, hata safari ya mbinguni ni kama the same, kwamba tunatakiwa tujue kwamba hapa tupo just for a while, na ndo maana unakuta kwa urahisi Biblia hiyo hiyo imetuambia umri wa mtu kuishi ni miaka 70, akiwa na nguvu 80.
mm. Miaka 70.
Lakini kuna sehemu nyingine ambako huko mwanzo mwanzo mwanadamu aliambiwa kwamba utaishi miaka mia na ishirini na tano.
Mm. 20.
Okay, ambako sasa najua kwamba ishu sio kuishi au ishu sio kuondoka, ni ishu baada ya kuondoka unakula unakuta nini.
Mm.
Kwa hiyo ndio kama hivi nilivyosema kwamba
Na tukumbuke sisi ambao tena tuko kizazi hiki, kuna matukio mawili ambayo yanaweza kutupata, aidha kifo au Yesu kurudi, na vyote kimojawapo kinaweza kuwahi kabla ya kingine, na vyovyote vitakavyokuwa katika tukio mojawapo ndio unaenda sasa kwenye eternity yako, si ndio?
exactly, yeah, yeah. Umeona?
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kwa kusema ukweli, tujaribu sasa kuangalia ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya hapa vikawa akiba ya baadaye. Unajua kuna misemo mingine ambayo hata mi nasemaga wahenga walisema, wakasema kwamba akiba haiozi, yeah?
Kabisa, Haiozi. Mm,
Ni kwamba ukiweka akiba haiozi, inakuja kukusaidia kwenye time ambayo ulikuwa unahitaji. Mi nakumbuka kuna siku bwana, nikuchekeshe, sijui ndio nilikuwa nimeshaanza kuwa mtu mzima, sijui Lakini nilificha hela.
mm,
Yaani nilikuwa nimechukua nani pesa nikasema "Ah, hizi ngoja ni save." Nikawa nimeweka kwenye handbag ambayo siibebagi sana. Bwana, si nikasahau. Ikaja ikafikia time nikaitafuta ile pesa sikuipata. Baadaye mwenyewe nikasema ah, nitakuwa niliitumia. Kwa hiyo nikabelieve kabisa kwamba niliitumia, kuna vitu fulani nilikuwa nimenunua, nikabelieve nimenani nilitumia ile pesa. Kumbe nilikuwa nimetumia kadi.
Mm.
Lakini kumbe ni Mungu alikuwa amenisaidia kwa time ambayo alikuwa anajua hii pesa utaitaka more kwenye kipindi fulani.
Utahitaji.
Rebecca, believe me, nafikiri zile pesa zilikuwa zimekaa karibu mwaka au kwa sababu nilishajua kwamba sina hiyo pesa. Siku ya siku navuta hiyo nani, nikawa nimevuta nguo fulani ambayo nataka kuvaa, nikasema ah, nafikiri nina handbag ambayo inaendana kidogo na rangi, ngoja nivute nivae. Nimekuja kutoa ile handbag nia ni nimechishe tu na ile I think blouse au whatever nilikuwa nimevaa. Nafungua mwenzangu, nazikuta zile pesa. Na kipindi hicho ndio kipindi ambacho naweza nikasema nilikuwa sina enough money, alafu pesa inatakiwa.
Muhitaji. Mm.
Sasa hapo ndo nikikwambia siku nilisherehekea hiyo nini wanaita
Hazina.
hazina, lakini ndio unaambiwa akiba, kwamba nilikuwa nimetunza akiba ikawa haiwezi na ilinisaidia sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo na believe kabisa tunaweza tukavifanya hapa ulimwenguni bila hata sisi kukumbuka, eh?
Mm. Mm.
Lakini kumbe tukawa tunaweka hazina mbinguni, siku tutakayofika tukazikuta tutafurahi, eh,
Kabisa. Mm. Wenyewe tutashangaa na tutafurahi sana. Ndio ile unashangaa, he, kumbe nilivyomfanyia yule Mungu lihesabu, kumbe nilivyofanya hiki Mungu lihesabu, kumbe imekuwa hivi. Mm.
Na ndio maana ukianza kuwaza hivyo, kwanza ukianza kuyafikiria maisha ya mbinguni, huwezi kuanza kumtendea ubaya rafiki yako, huwezi kumtendea ubaya ndugu yako, huwezi kumtendea ubaya jirani yako.
Mm.
Yaani Biblia inatuita sisi ndugu, jirani, nani, mke, mume, wote inasemaga ni jirani. Yeah? Huwezi kumwazia baya jirani yako kwa sababu unajua kila unapomtendea jema unaweka akiba wapi?
Mm. Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo ndio maana najaribu kusema Biblia inapotuambia sasa kwamba
Mm. Tena kuna mtu juzi nimemsikia huyo ndo mpaka nikasema lakini kweli akasema yule mstari unaosema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali nani wokovu ni karama nini ni karama ya uzima wa milele, kitu kama hicho.
mm, mm,
Akawa anasema ni opposite. Unajua mara nyingi tunaendelea tu kusema kwamba weka akiba matendo mema, matendo yetu mema ni akiba mbinguni, lakini dhambi zetu ni mauti. Yaani inatujengea ile sehemu yako unaenda kukaa huko motoni na wewe unaijenga kwa kutenda dhambi. Kwa hiyo ni choice ya mtu, na Mungu ametuambia ametupa mauti au uzima. Kwa hiyo na sisi hapa duniani tunatakiwa tuishi tujue kwamba kila tunachokifanya tunachagua, lakini kitakachotusaidia tufanye maamuzi mazuri ni our mindset, kufikiria okay, mimi siko hapa kwa muda mrefu, nifanye nini ili niweze kuishi kupata uzima wa milele?
yeah,
Kuna vitu gani ambavyo nitavifanya ambavyo vitanisaidia mimi nitakapofika huko.
yeah.
Ukisoma kitabu kile cha nini tulikisoma Ufunuo, kina mazawadi kibao ambayo watu watayapata huko kwa ajili ya mambo ambayo wanayafanya, na yako mambo mengi, lakini mengi ni
Sasa Rebeka, ukiongea hivyo unajua unanifanya niwaze nini?
mm,
Unajua tatizo tunapoongelea hivi kwamba hazina ilipo ndipo moyo ulipo, mambo ya baadaye, huwa tunajichanganya.
mm, mm,
Wanadamu wengi wanapenda kuchanganya na kufikiria kwamba ni matendo mema ndiyo yatawapeleka mbinguni.
mm, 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 mm.
Umenielewa? Ah, ah. Sasa hapa tunaongelea kwamba njia ya kwenda mbinguni ni Yesu.
Yes.
Okay?
Mm, mm, mhm,
This is what I believe. Yaani njia ya kwenda mbinguni ni kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako au Mwokozi wetu, hapo utakwenda utaokoka, ndio Biblia inavyosema.
mm.
Sasa
Ya hapo ndo unaingia kwenye gari, kwenye basi au treni au ndege.
ehe, au umekata tiketi hapo.
Mm.
Sasa baada ya kukata tiketi, kuna ile kitu cha kusema kwamba unakwenda na nini, hata ukiwa unaenda Tanzania umebeba nini?
Mm. Ehe, nimebeba nini? Na mm.
Kama kweli unakwenda, unajua kuna mama yako, kuna ndugu zako, kuna watoto wako, kuna mke wako, kuna unaondoka na nini?
Ehe. Yaani tunaotokaga Bongo tunabeba ubuyu, sijui tunabeba nini, tunabeba nini eh?
Nilitaka nikwambie kwamba safari yoyote lazima mtu anabeba, kwa sababu hata watu zamani walikuwa wanafikiria kwamba labda sisi wa huku kwamba tunafikiri hatuhitaji vitu vya Afrika, lakini nikikwambia sasa hivi tumekuja kujua mambo ya Afrika ndo mpango mzima anyway.
Eh. Mm, mm,
Umeona, kuna ubuyu, sijui kuna nini dagaa, sijui kuna vitu vingi kisa wengine tumeweza kubeba mpaka mishkaki.
mm. Kisamvu.
Can you imagine? Lakini tunachojaribu kusema ni hivi, baada ya kuwa na hiyo ticket sasa, hayo matendo mema Ndiyo yanayokusaidia kwamba kule unaishije au kule utaishije, eh?
Mm. Ehe. Eh. Mm.
Mgeni kweli kuwa umetoka England ukaenda Afrika ukafika hauna hela kabisa, unless uwe na yani uwe na mtu ambaye ni wa karibu sana ambaye amekwambia njoo, au umeenda kwa ajili ya matatizo.
Haiwezekani. No, juzi nilimsikia kuna mkaka mmoja huko Instagram anakaa Canada, alikuwa anatoa ushauri akasema, nyie mnaokuja huku Ulaya na washauri, kabla mjeje mwende Kariakoo mkafanye mashopping, mje na manguo huku, sio mkifika huku ndo mnaanza kuhangaika nguo ghali huku. Umeona eh?
Mm.
Yaani huwezi ukaenda nani ukategemea kwamba eti nikifika huko labda uwe tajiri sana, lakini tajiri sana sina maana umeondoka na hela. You have something, so you have to have something either
Yaani mfano ni hivi Rebeka, hata viongozi wa serikali ma president wanapokuwa wanategemea kwenda sehemu fulani, protocol inavyofanya ni lazima watu fulani watangulie kwenda kuandaa makao, usalama, nini.
mm, mm, exactly. Mm, mm,
Kwa hiyo watajua. Kwa hiyo kila kitu ni maandalizi. Kwa hiyo whether utaamua kusema mi maandalizi yangu bwana, naenda na burungutu la hela, nitaenda nifanyie huko huko Tanzania.
mm.
Umeandaa hela, utaenda na hela au umetuma hela kabla.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo kila safari ina vitu vyake vya kuhitaji, yani vinahitaji vitu fulani. Kwa hiyo tunaongelea sasa hii safari ya kwenda mbinguni.
Maandalizi.
Wote tuamini kwamba kila mtu anafundishwa kwamba kuna siku utakufa, utakwenda wapi na huko unakokwenda umepaandaa vipi.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo kwa kutaka tu kuongea labda kwa kifupi, sijui kama Rebecca utakuwa na pointi zingine za kuongezea, ni kwamba njia ni Yesu.
mm,
Cha pili, matendo mema ndiyo yanayokujengea vitu kule sasa. Unaanza kuweka kule, kuna kusaidia watu, utu wema, vyote viko kwenye Biblia. Hivi unavyowafanyia watu fadhili ni vitu ambavyo unakuta kidogo kidogo na nini unaweka, na ndio maana nimejifunza kitu kimoja kwamba mtu ambaye ni mwema analindwa sana na Mungu.
mm,
Unajua, kwa sababu shetani huwa anamchukia mtu mwema, kwa hiyo anaweza wakainuka maadui wengi wa kusema vibaya, lakini nimekuja kukuta kwamba ukimsema vibaya mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu au kitu kizuri cha Mungu, unajua mara nyingi unapata adhabu wewe. Yaani unaweza usijue, lakini unakuta unajilaani.
mm,
Na ndio maana katika ulimwengu huu sasa hivi najifunza kwamba jamani, tutakiane mema. Yaani wazungu huwa na neno lao kusema wish me well, wish me well, yeah?
mm, mm,
Tutakiane mema, lakini sio tu kutakiana mema, tenda mema ili kuna sehemu kwenye Biblia inasema hivi, utalipwa kwa wakati wake.
mm,
Umeona? Lakini sasa tunaongelea wakati wa huko hapa duniani huo umekwisha. Wakati tunaoangalia sisi unaokuja ni wa kule juu, ambako ndio jamani ni kuishi milele na nini na milele.
mm. Mbinguni, yeah. Na milele.
Mimi hicho kitu nikiwaza huwa mara nyingine kinanifanya nione kwamba mambo mengine yote hapo ulimwenguni ni nini?
Mm.
Ni ubatili.
Ubatili. Mm,
Na ndio maana nakuwa naogopa mara nyingine hata kutaka kuanza ku aim too high kwenye vitu vya duniani ambavyo vinaweza vikanipa stress, yeah?
mm, mm.
Badala ya kusema kwamba kwa nini basi nisiwaze kumwomba Mungu anipe nguvu za kuomba, za kusali, za kusoma neno lake, za kusaidia watu, yeah?
Ukaukosa ufalme. Mm,
Yani vitu ambavyo vinaendana na program ambayo Mungu ametuambia ukitenda hiki nitafanya hivi, ukifanya hivi nitafanya hivi.
mm,
Yeah.
mm.
Mm.
Lakini cha mwisho vile vile nilitaka kusema kuhusu nani matendo mema. Ya tuwatendee watu mema, lakini katika hayo yote ili utukufu umwendee Mungu. Yaani katika kutenda kwetu mema isiyo kwamba tunatenda kwa ajili yetu, yani for selfish reasons, lakini iwe ni kwa ajili ya Mungu, Mungu apewe utukufu.
Mm. Mm.
Na zaidi ya haya hatuna mengine, lakini tunaomba kwamba kama Mungu mwenyewe anasema yeye aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwamini asipotee. Kwa hiyo na sisi vile vile tunaomba kwamba sisi wote, wewe naona isikiliza na utakayemtumia, wote tumwamini huyu Yesu, tujitayarishe. Ipo siku hatuwezi tukajua, inaweza tukaitwa kwa parapanda au tukaitwa mmoja mmoja, vyovyote itakavyokuwa, lakini destination yetu iwe ni mbinguni. Tuonane paradiso, tuonane paradiso,
Sio sasa hivi though.
tuona. Masanja alisemaga aimbi nyimbo kama hiyo.
Unajua kuna nyimbo nyingine nilikujaga kuzistukia. He?
Ah, lakini zile nyimbo zinakupa focus.
Unajua?
Sasa hivi watu hawana focus ya mbinguni, hawaimbi hizo nyimbo.
Nakwambia hivi kuna nyimbo na nyimbo, kuna nyimbo za tuonane paradiso, ndio maana nimesema sio sasa hivi, tuonane paradiso, yani tu aim kukutana kule.
Mm. Mimi bwana naimba na taji Nitavikwa na taji, nitavikwa na taji, nitavikwa kwenye mji wa raha.
Tavikwa na taji tutavikwa, na taji tutavikwa kwenye mji wa raha. Nilikuwa na Elia nitamuona.
Eliya nitamuona.
Ah, mimi ninataka kumuona kwanza.
No, ni Paulo.
Paulo yule alikuwa mtemi sana yule, mimi namuogopa yule.
Ah, ah, mimi ndo nampenda.
Mimi ninayetaka kumuona kwa kusema kweli ni Adam.
Eh, umuulize.
Nimuulize tu, yaani wakati yule nyoka anaanza kuongea na Eva, hivi ilikuwaje? Wewe ulikuwa wapi? Eh? Maana sio tulikuwa tunamlaumu, unajua anayelaumiwa ni Eva, lakini labda ukute sijui nini kilitokea, kwa sababu kipindi cha ubaya ulikuwa hamna. Eh?
Mm.
Mi nataka nimsikie tu Adam, ilikuwaje? Eh?
Ye Eva, kwa nini usitake kumuuliza we Eva? Na wewe ulishaambiwa, we kwa nini ulienda ku
Eva alidanganywa, wanawake wanadanganywa. Eva alidanganywa. Anyway, Mungu awabariki sana sana sana.
Jamani, Mungu awabariki sana.
Jamani, tunaongea hivyo kwa sababu tumejikuta kama tunaanza kufocus to think about what we will do or what we will find there.
Mm.
Kwa hiyo jiulize na wewe, lakini kikubwa aim to aim next life ambayo ni the best, na Mungu awabariki.
Mm. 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 Awabariki sana. Amen. Msisahau kusubscribe, kushare na kucomment na kulike. Tunawapenda wote.